Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, muko wazima mahali pote munapokuwa kabisa. Tunasema jambo kwenu nyote. Aha, jambo kwenu nyote kabisa katika siku ya leo. Kama vile teme yetu inasema musidanganyiwe, Uvira iko mumikono ya wazalendo. Ni mimi wenu Kolo Mboka, Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe kabisa, mfalme wa habari. Mimi hapa nikikupatia moja kwa moja habari yetu ya magharibi ama usiku huu wa leo kabisa, maana ninakuja kwako kabisa kukupatia moja kwa moja ambayo kabisa inaendelea kuonekana. Tunaendelea kupiga macho yetu mahali pote, tuangalie eske tangu Amerika inasema kwamba M23 itoke, bamesha kutoka wapi na wapi ambapo wameko wangali wakionekana. Bo, najua utasema ni bongo wala utasema ni kweli, lakini je m'en fous, siyue kweli yako na bongo yako ni nini. Lakini mimi ninachokijua ama ninachokiona na kinachoonekana na macho ya watu, M23 chanzo haiko tena ngambo za Rutshuru, hapa mu ngambo za Lamba haiko tena, ngambo mingi ya Rutshuru M23 imeisha kutoka, na hata hapa Bunagana kuna baki watano tu Bunagana mzima. Hivi tutasema wametoka ama wameenda wapi? Lakini kwa siku ya jana, siku ya sita, walipigana hapa na wa CMC hapa ng'ambo ya parke ya Virunga hapa walipigana sana kabisa. Lakini tunajiuliza eske walienda Kanyabayonga, walienda Mweso, mafasi ingine yote hapa Muruchuru M23 haiko tena, yani kuna baki wadogo sana ambao wako wanachunga mji sababu hakuna waaskari. Na hapa tunaendelea kujiuliza mengi sana, eske hapa bwana biko wanatoka? Lakini nikwambie kama kwa mji wa Bukavu batu mingi biko wanajiuliza sana, kuko mafasi mingi kwenye ba M23 abiko na abiko tena na ikala abiko tena banashinda gari tunji iko inapita, lakini soda hawezi kumuona tena. Na hapa nimevumbua katika uvumbuzi wangu niyo chanzo cha kusema wale wa polisien waingie wajiunge nao ili kwamba wapate kuangalia kama wanaweza pata effectif ya watu ambao wataacha watabadilishana nao. Watabadilishana nao maana M23 inatoka Mukongo. Bravo, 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 politiki ya Kongo ilishapanda. Tshisekedi anapiga, anashinda vita bila lisasi. Na ndugu yangu, je vous jure ça, mungwe mtaona kusiku kidogo muvile ya Goma amutabaona tena. Mungwe kusiku kidogo muvile ya Bukavu amutabaona tena, na bakiganga batapata cha mtemakuni. Maana acha nikwambie tu kama vita inaisha Mukongo bila lisasi. Hawezi amini, hawezi amini. Mimi nakwambia hii kitu hawezi amini. Yaani nikwambie kama Amerike na Angleterre na mainchi mbalimbali iliambia Rwanda ya kwamba inabidi watoshe majeshi yao mahali pote, na Rwanda imeisha kubali kisiri, hayatangaza, imeisha kubali ya kwamba majeshi wote ambao wako ndani ya nchi ya Kongo watatoka na kujielekeza mahali ambapo wataambiwa hapo ngambo ya Bigogwe. Ni hapa ambapo watajielekeza wote, na watakapojielekeza pale Unaona kama wale wa AFC sasa, wale wa kikongomani wale watakuwa awako tena na nguvu. Hapa njo kwenye shida iko kabisa. Ile uko nasikia seme tumekamata Uvira, tumekamata wapi, bongo mtupu, hawajafika hata, wangali Walungu njo kwenye wako, njo kwenye wanafungia. Yaani nikwambie kutoka Walungu naanza FARDC Wazalendo, unaingia Mungomo ni FARDC Wazalendo, na gisi utafika mpaka wa Mplene de la Ruzizi ni FARDC na Wazalendo. Utakapofika Uvira nako ni vile vile. Masasi ilikuwa inasikilikana Uvira haikukuwa ya M23, ilikuwa ya ba FARDC benye balikuwa nakimbia na kupie na kufanya makosa, na hii justice itashimama kwa ajili yao. Acha sasa nikwambie mambo jinsi inavyokuwa, nikuelezee mambo yote jinsi inavyokuwa. Najua kama utasema gisi unataka juu aviasikilikana. Yaani mimi ninakwambia kama nimeingia chini ya uchambuzi, nimeingia chini ya uchambuzi wangu, nimevumbua mambo matatu kubwa ya kwamba kwa sasa hivi tuko tunaongea na nyinyi, M23 bameisha kuyambia itoke muvile ya Bukavu, itoke kwa aeroporo ya Kavumu, itoke mali pote ambapo iko pembeni kando kando, yani Minova na Rutshuru Centre, warudie mpaka Rumangabo. Wale wa M23 sasa wa AFC wa Kikongomani wale banabambia barudie mpaka Rumangabo, njo kwenye banabambia, yani Rumangabo pale njo kwenye batafanyia kitu baneta brassage, batafanya ko brassage kisha banafanya neutralisation, na hapa sasa wanaweza angalia kama watatumika pamoja na gouvernement congolais na watafanya ingine kitu gani. Donc ni kusema nchi inataka rudia kwa wafasi yake. Acha nikupatie moyo mkongomani ambaye ulikuwa umesha kuvunjika moyo, nikwambie kama kwa siku kidogo sana ambayo iko mbele hapa hautaona M23 tena muvile ya Bukavu, muvile ya Goma. Mtaona wa polisi ambao wale ambao wamechaguliwa kuwa wa polisi kutoka Kinshasa na wengine ambao watakuwa wako ambao wamefunzwa na M23, ni wao watabaki ndani ya vile ya Goma na vile ya Bukavu. Kisha administration politique itakuya ifungule milango yake. Ndio kwa maana uliona Corneille Nangaa akuweza kufika Bukavu na akuweza kufika huko koti. Sababu gani? Anasema nitafika kule nitangaze hivi kisha tena tutoke, ni aibu. Yani hapa nikwambie kama mambo inakuwa matata. Kuna vitu tatu kubwa mutakutana kweli, yale ambayo mlikuwa mnasikia, ule mlikuwa mnasikia si ni Makenga, hamtamuonaka tena. Filmu yake inaisha naisha kaisha, Makenga akuwake tena. Mtanipiga makofi wala mtanipiga nini? Makenga akuwake tena. Yani nimeshaingia katika utafuti wangu mkubwa, Makenga akuwake tena katika dunia hii. Ay. Nani mwenye iko anaitwa Makenga kwa sasa? Ni nani, mtu gani mwenye iko naitwa Makenga kwa sasa? Nitawaambia yeye hapa punde kidogo. Acha kwanza uponde subscribe yako, nikupe moja kwa moja habari jinsi ilivyo. Watu wa Goma, nani kwa mecho yake mwenye ashakaona General Makenga tangia AFC ikue na tangia AFC ikue? Nani mwenye alishakaona Makenga Sultani? Niambie haye mwashaka muona, atie mkono yulu. Watoto wa Goma, mtuambie posti yenye Makenga iko nayo hapa Goma, fasi gani kwenye edikota ya Makenga inakuwaka hapa Goma, hata kule Bunagana, hata kule Rutshuru, wapi bale unaona banani ba Ba Bertrand Bisimwa maisha bengia mkinywa kusema hakuna tena, bashaogopa. Bertrand Bisimwa muko naona iko tena nasema hakuna, ananyamanza kimya, bitu vinaisha, mambo inaisha, kope inaharibika. Hey, kope inaharibika. Labda utajiuliza Kolomboka, mambo haya umeyatoa wapi? Katika utafuti wetu wa ndani, utafuti ambao haina vumbi, vijana wameambiwa waache Goma, waache aeroporo ya Goma, waende mpaka Rumangabo. Hapa watakutanana na wale ambao wanatoka Bukavu na kuwabeba Rumangabo. Na hapa wameisha kuitikia M23 ya kwamba waaskari wao wa M23 ambao ni Wakongomani wataendelea kutumika pamoja na Felix Tshisekedi. Hii ni kitu ambayo kabisa imeitikiwa tayari, yaani wataendelea kutumika pamoja na Felix Tshisekedi na kila mmoja atabaki na poste yake kama vile inavyokuwa, yaani atabaki na pete yake kama vile inavyokuwa. Bagouverneur benye balikuwa na njo tu bataendelea kukua, hapana bagouverneur ya M23. Ndio kwa maana hata Bukavu walikosa gisi gani wanaweza wakatie gouverneur, sababu wanajua kama kuna gouverneur anayekuwa pale lakini hajatoshewa, yani gouvernement itakuwa na niyo maana ulisikia hata hapa ku Stade de l'Unité wana biso toza na problème te na gouvernement na biso, oyo eza gouvernement na biso, me oyo tolingaka eza kaka ba dialogue, tosolola na mokonzi ya mboka. Njo le balibaambia tosala nini, bosololi, tosolola na mokonzi ya mboka, aseme sisi hatuna shida na gouvernement congolais, kenye sisi tunataka ni kuongea na chef de l'État Fatshi Béton. Ile mimi nawaambia ni kweli. Hapa kenye mimi na hii yote mko mnaona seme oh Plaine de la Ruzizi banapigana, ile ni fantasy, mais film ishaisha zamani. Filme esili deja mpa embrakata. Banakubali kwamba AFC M23 itakuwa chama katikati ya machama zingine zenye ziko ndani ya nchi ya Kongo. Yaani itakuwa nayo chama ambayo imekubaliwa kutia kandidatire yao katika 2025. 2025? Hapana, 2028 plutôt, pardon, ni 2028 je pense. Ya kwamba wamekubaliwa kabisa ya kwamba nao watakuwa chama kama vile PPRD, kama vile zingine chama ambazo zitakuwa pale, nazo itakuwa inaitwa chama ya mouvement ya Fleuve Congo, na itakuwa ya ba minoritaire tutsi congolais. Ndio vile vinasemekana. Hapa niko nakupatia mambo ya ndani, hijatangaziwa bado, lakini mutayaona kwa macho yenu. Ndio kwa maana hapa kulitoka tangazo moja inasema ya kwamba waaskari wote ambao wanatumika mu M23 banaanza kuwa karibu na kutoka, kila mtu aanze tafuta kyake. Ndio maana unaona magari Bukavu banaanza kuzichukua, na hapa Goma biko banachukua zimoya banazibeba, atuyeko biko banazibeba. Ni kusema Bukavu banaanza kamata magari zimoya zimoya za mzuri, wakikuona uko na gari ya mzuri banakamata, banakunyang'anya hata funguo, banaenda nayo. Donc ni kusema banaanza fanya pillage indirect. Donc yenye haiko ya kushitashita.
Hapa mufanye angalisho batoto ya Bukavu, mufanye angalisho batoto ya Goma, sababu wengi wanaweza kufa sababu ya bisirani. Bajamaa banaangalia batu benye balikufa, banaangalia bandugu yabo benye baliisha. Me kukinywa ya Emmanuel Macron pamoja na Donald Trump, mina kwambia filme inaisha. Kongo inakuwa Kongo, lakini abiyaishia hapa. Kwa hii bisirani filme inaenda wapi? Burundi. Ni kusema vita inataka amishia mtutu wake Burundi, na hii M23 ambayo mmeona hapa ni hii itapigana na Rwanda. Mimi nawaambia ukweli hapa, mutanipiga majiwe, najua vile awa ambao mumeona ambao walitumika na awa M23 wa Rwanda ni wale wale, sababu mission yabo inakuwa échoué, inakuwa mara ine sasa mission ya M23 ya RCD, yani bote banakuwa échoué kugawanya Kongo. Sasa inaonekana kwamba biko banatumikia bure na pesa yao mpaka hivi awaya wapatia pesa, maana bali badanganya kwamba kuna pesa ambayo watawapatia wanapokamata Goma na Bukavu. Mpaka sasa hivi iko shida aya bayabapatia hata kitu. Njo nakutana Bertrand Bisimwa aisha nyamanza, Willy Ngoma aisha nyamanza, na hapa kabisa inakuwa ni kutia mkono kukinywa kifuli. Juu banabambia moindre geste 40 bongo, mimi nakwambia mutapata na nye marufuku, tawapatia pigo. Na hapa bananza tetemeka kwenye biko, bashanza lia, banza sema sasa tulikuya mubitu gani, bitu gani benye tuko ndani. Et c'est pourquoi mimi nakwambia tu uponde subscribe yako usikie hii maneno yangu, mtoto wa habari akawake. Mtoto wa habari afanyake nini? Akawake. M23 imetoka mu maeneo mbalimbali. Hii niko nakwambia ni kweli. Muulize hata batu benye biko kule ngambo ya Chanzo, ngambo ya Runyoni, ngambo ya Bunagana, muniulizie abo batabambia ukweli ya kwamba kule kwake tena M23. Ile nilikuwa nakwambia kweli. Hata hapa kwetu Goma ni mubarabara tu ndio tunabaonaka. Na bale bajoli babo, bale ba maneko yabo, na bale njo tu banakuwa biko wanaleta leta mafuyo fuyo hapa. Maire de la ville ambao wao walitia yeye atabakia. Banataka ba maire de la ville benye biko ba civile batabakia hapa. Lakini gouverneur atakuwa changer na Bukavu ni vile. Yani Bukavu balibambia musitie hata umoya, musifanye bya muza ya kutia hata umoya, juu munapotia mutaona kabisa haiko vizuri. Sababu gouvernement inasema pale kungali gouverneur mwenye iko na ajatolewa bado. Mutaona administration congolais itarudia tena, ba polisi batarudia, même ba militaire congolais batarudia, kisha banaenda fanya kitu banaita brassage, na batakapofanya brassage hapa njo itakuwa bien sasa, na wazalendo watakuwa wakiongoza jeshi ya Kongo. Ile mnabaambia ni kweli, yani mambo ilishaisha zamani na bazalendo balishajua hii kitu zamani. Sasa benye bangali na mapambano kwenye ingali sana ni kule ku Twirwaneho na Gumino na Red Tabara. Aba njo banataka toshewa sasa Mkongo juu ni banataka onekana kuwa wao ndio wagaidi. Na kama muliona nani Rukundo Jean Makanika, balimtosha mukaro ni juu ya hii. Yeye alikuwa anasema hataki kuchangana na leta, Na hapa kabisa imekuwa vita mkubwa sana sasa, enye itakuwa kwa kutosha wale mabandia wa wale watatumia wazalendo. Njo vita inabakia mule mplaine de la Ruzizi, njo vita inabakia kule ngambo ya Minembwe, kutosha bale ba Gumino banani bote batatoka, na mimi nakwambia kama mambo iko matata. Hii kitu hawezi ukakubali na hawezi ukajue ni kitu gani niko nasema. Iko sawa niko nasema kwa lugha ambao wewe haujasikia bado, lakini hapa mtanipiga majuu, lakini mtasema siku moja, bwana uko nabii. Ni mimi wako Kolomboka, merci mingi magharibi.